Na kwa kishindo. Haijawahi kutokea. Nitafutie klabu yoyote ambayo imeingia robo finali ikampiga mtu goli 7. Ni Simba peke yake. Ni Simba peke yake. Haijawahi kutokea. Tunaonyesha watu kwamba Simba ni Simba. Simba hawezi kuwabata hata siku moja. Alafu Simba hanyetiwi. Huyo ndo mnyama. Wana Msimbazi wamefurahi. Wana Msimbazi wamefurahi, mashabiki tumefurahi. Tumekuja kuangalia. Yaani unaambiwa nasemaje? Nasemaje? Nasemaje?
Ndio.
Mpira mwingi, mpira mwingi, magoli mengi. Tulikuwa tuna labda nikwambie tu kwa taarifa za ndani kabisa za chini ya kabeti. Yule anayetaka hela za mama yule amepanda gari hapo akaenda kuchukua mzigo.
Eh bwana.
Yaani mzigo alikuja nao wa bahati nasibu. Alikuja nao bahati. Wana Msimbazi tulieni. Wa Msimbazi tulieni basi. Mimi sinaongea. Tulieni. Wana Simba.
Okay, bwana, hii leo mmeweza kupata ushindi wa mabao yote hayo. Kipi hasa hii leo kimeongezeka cha ziada kufanya mkapata mabao mengi?
Mimi nafikiria ni spirit ya wachezaji. Wachezaji wameelewa nini ambacho wana Msimbazi wanataka. Simba haijawahi kuishia hatua ya makundi tangu ianze kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wamejua matakwa ya wana Msimbazi. Leo wamepambana. Leo wametuburudisha, wametufurahisha. Na kukumbusha Clatous Chota Chama ametoa assist, amepiga hat-trick. Hebu rekodi ziwekwe vizuri. Sijui umenielewa? Tanzania hii ina Chama mmoja tu. Tanzania hii ukisema kwanza Clatous Chota Chama unasema radhi za mpira ziwe juu yake. Yule ndio mwamba wa Lusaka. Na namtabiria anakwenda kuwa mfungaji bora wa mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Mwamba wa Lusaka hajawahi kukosea. Sisi tukisema tuna Chama tunamaanisha, yani tukisema tuna Chama unazungumzia mchezaji mmoja hivi mkubwa. Hawezi kufanisha mchezaji yoyote. Hili ni funzo kwa mchambuzi yoyote, mtu yoyote, shabiki yoyote maandazi, kumfananisha Chama na mchezaji wa aina yoyote. Chama ni tiba. Yaani Chama ni tiba. Unaniona mimi? Mimi nilikuwa naumwa. Nimetoka Tanga, nimetoka nyumbani. Nimeingia hapa mpira kidogo nimechelewa. Goli la kwanza na la pili sijaliona. Lakini Chama anaenda kupiga penalty. Chama anaenda kupiga penalty. Ile penalty ya Chama. Mimi nilikuwa naumwa ujue. Lakini mwisho wa siku nikajikuta nilipotaja Chama mara tatu nimepona.
Okay.
Ni tiba. Yaani inabidi Chama sasa hivi apitishwe kwenye hospitali. Chama apitishwe kwenye hospitali. Kuna wagonjwa watapona. Chama ni sehemu ya uponyaji.
Okay, naomba umalizie, uniambie performance ya Jean Baleke kwa upande wako, tumalizie na hapo, umeionaje?
Sasa Baleke wewe umeona kiwango chake?
Naona kama gari limewaka.
Sio gari limewaka, ile ndio aina ya unapewa na leso. Hao ndio wana Simba. Ukipata jasho unafuta. Hizi zote ni raha, hizi zote ni raha.
Endelea.
Jamani, subiri bwana, subiri kwanza, mnaharibu interview bwana.
Wanakupenda wana Simba.